Unaweza kumzungumziaje bosi wa Fountain Gate hususan Mr. Japhet Mboto Makau, ukiwa ni mwajiri wake katika hilo, unaweza ukamzungumzaje?
Mr. Japhet Makau, tukienda kivingine zaidi tunaweza kusema kwamba ni zawadi ambayo Mungu hakukuletea kwako, lakini ameileta kwenye ulimwengu. Ukiongelea Mr. Makau, unaweza ukatoka kwenye upande wa ubosi ukaenda kwenye upande wa urafiki, ndugu, jamaa na jirani, ambaye jamii sio wewe tu au sio jamii ya Fountain Gate tu, jamii ya Watanzania inamwangalia kwa jicho tofauti. Hajaja kutoa ajira kwa vijana, lakini amekuja kuleta usawa katika dunia. Yaani usawa katika dunia kwa maana kwamba, maana yeye anavyoajiri haangalii wasomi, haangalii mtu ambaye hajasoma, haangalii jinsia. Anamchukua mtu kulingana na kile alichonacho ndani. Sio, unanielewa? Kwamba huyu ana uwezo wa kufagia, hana cheti, kwa hiyo asifagie. Lakini amemleta kwamba huyu ana uwezo wa kutengeneza maua, hana cheti, lakini ana uwezo. Yaani Makau yupo kwa ajili ya kutoa kile kitu cha ndani cha mtu, kile kipaji cha ndani cha mtu, ule utu wema wa mtu uko ndani ya mtu, sio kwenye makaratasi ambao tumeamini kwamba msomi ni yule ambaye ana makaratasi, lakini wewe ambao unaweza ukafanya kitu tunaweka pembeni. Lakini kwenye upande wa Makau hilo ni kwake ni tofauti sana. Anamwangalia mtu na uwezo wake wa nje na ndani. Sio, unanielewa? Kwamba una uwezo wa kufanya bustani ya Fountain Gate ikapendeza, njoo ufanye. Kile unachokionyesha ndicho dunia inachokitaka. Basi hicho ndicho Makau anachokifanya. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunamwangalia kwa jicho tofauti kabisa, tofauti na ajira anazotoa, lakini the way anavyomchukua mtu, the way anavyomchukulia binadamu, it's a different quite with other people's.
Labda neno moja kwa wafanyakazi hususan wa taasisi ya Fountain Gate, ungependa kuambia nini? Tumeanza mwaka huu sasa.
Labda neno langu kwa wafanyakazi wenzangu wote wa Fountain Gate ni kwamba pale ulipo ndipo ulipo. Pale unapopafanyia kazi ndipo kesho utapokuwepo. Haijalishi utakuwa kwenye kituo hicho hicho au utakuwa mbele ya hicho kituo au nyuma. Pale ulipo saizi patengeneze ili kesho pavutie zaidi. Umoja wetu tulionao, umoja wetu tuliouonesha, umoja wetu tunaoendelea kuonesha kwenye matokeo, misiba, harusi, changamoto na furaha mbalimbali tunazokutana nazo ni kitu muhimu sana katika maisha yetu kama jamii ya Fountain Gate na nje ya Fountain Gate. Lakini pia sisi tusijiangalie sisi wenyewe kama wafanyakazi, tuende nje ya jamii, turudishe kile tunachokipata ndani na wao tuwasaidie. Yani we should go beyond the realities, beyond the cave, kwa sababu kuna watu wengi sana wanahitaji msaada wa watu wa Fountain Gate. Sasa tukikaa humu ndani kama jamii, wale wa kule nje kuna vitu vingi watavikosa. Kwa wafanyakazi wa Fountain Gate, mimi nawaomba kwamba tutoke nje. Nje ambao mtu anaweza kujiuliza natokaje nje. Kwa mfano niseme kitu simple tu. Kuna Fountain Gate Foundation. Fountain Gate Foundation ndio inaweza kuwa msingi mzuri sana wa kumtoa mfanyakazi wa Fountain Gate kutoka ndani, kile anachokipata akitoe nje. Kuna jamii kubwa sana wa Tanzania wanahitaji msaada wetu. Makau amekupa wewe mwenyewe msaada, ili na wewe umpe yule msaada na yule ampe yule msaada. Yaani unachokipata hapa kisiishie hapa, kiende nje kwa yule aliyoko nje na akipeleke nje, iwe kama circulation of money. Si unanielewa? Kwamba Fountain Gate Foundation wafanyakazi tuitumie kituo hicho kama sehemu ya kutoa shukurani kwa Makau. Usimpelekee Makau hela. Hiyo hela unaompelekea Makau, umpelekee mtoto mwenye hitaji maalum. Mungu atatubariki sana.
Asante sana mheshimiwa.
Asante pia.